Shirikisho la soka barani Afrika CAF huwa lina utaratibu wake kwa timu za taifa ambazo zimeweza kufuzu katika michuano ya AFCON, na utaratibu huo ni kuweza kutoa fedha. Hivyo timu ya taifa Tanzania imeweza kujipatia kitita cha fedha. Ni kiasi gani wameweza kupata? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuweza kutoa suluhu ya bila kufungana dhidi ya Algeria, hivyo basi imefanikiwa kuweza kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika pale Ivory Coast mwaka ujao Januari mpaka Februari. Hivyo timu ya taifa Tanzania imeweza kupewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kitita cha bilioni 1.3 za Kitanzania. Hizo ni fedha ambazo CAF imeweza kuipa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi kombe la AFCON, kombe la mataifa barani Afrika. Lakini pia ikumbukwe tu ya kwamba baada ya kufuzu huko, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari, aliweza kuahidi milioni 500. Kwa hivyo na yeye tayari ameshakwisha kuwapa, jumla inakuwa bilioni 1.8. Hicho ndio kiasi cha fedha ambacho Taifa Stars mpaka sasa inacho. Hakika ni kiasi kikubwa kweli kweli cha fedha, na Taifa Stars kulingana na juhudi ambazo wameweza kuzifanya, pengine wakienda katika michuano hiyo na wakawa wanafanya vizuri zaidi, watajipatia fedha zaidi. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na fedha ambazo Taifa Stars wameweza kupewa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hatua hiyo waliweza kufikia, ni pesa nyingi ama ni pesa kidogo? Andika hapo katika sehemu ya comment.